Fitness.
Jina ambalo ni title la fight zangu zote ambazo nitakuwa nafanya ambazo ni international fight kubwa. Na kwa nini ngumi imenyooka? Sababu nakuwa naweka buti ambazo zimenyooka na sio za ujanja janja na ambazo sio common. Kama ulivyoona hata kwenye last naweka buti ambazo ni kazi kazi ambazo watu wanaangalia, wanaenjoy. Jamani, mbona jibu ni simple, si ndio Tanzania One? So katika ubora ina maana kwa Tanzania ndio the best. So nimetoka kufanya kazi na mtu ambaye the best, ngumi imenyooka, so I have to have yani ambao ni the best. Kwa sababu Mbeya ni kuna watu wengi wanapenda masumbwi, kuna mabondia wengi wametoka Mbeya. Mimi napokea simu nyingi sana na nimekwambia nilikuwa nafanya Street Fight Champion. Kwa nilikuwa natafuta mabondia kutoka mikoa tofauti. Nimegundua Mbeya kuna vipaji vingi lakini hawajafikiwa. Ndio maana nikaona hii event kubwa nikafanyie Mbeya na nitafanya mwendelezo mwezi ujao, nitakuwa na fight ambayo itakuwa ni mabondia wa Mbeya tupo. Kwa tunataka kuwa na mabondia wengi wapya na vipaji, yani sura mpya tunahitaji ili tuwe na machampioni wengi. Kwa mtu ambaye yupo kwenye box anaweza kaona majina mapya, kwa sababu sisi tumeshazoea yani zile mechi za mwanaukome fulani na fulani zile ambazo yani majina ambayo unawajua tu, fulani akicheza na fulani. No, sisi tunahitaji mechi kali na tunahitaji kuwapa nafasi watu ambao hawajapewa nafasi, kwa sababu kila siku nikisema tu niweke Mfaume na Pialali gari ya tano sijui na nani, hao wengine wanacheza wapi? Na wala wasingepewa nafasi nadhani tusingewajua. So ninachojaribu kukifanya katika kila mechi zangu, kama unanifuatilia, lazima niwape watu nafasi ya kuonekana, wafikie malengo yao. Ni vijana ambao wanajitafuta, wameamini katika boxing wanaweza wakafanikisha kuwa na maisha mazuri. Kwa sio vizuri kuwavunja moyo, na inasaidia kupunguza hata vijana ambao wanafanya mitikasi ambao sio mtaani. Ndio maana huwa naweka buti ambazo ni kali, lakini mara nyingi siweki sana wenye majina ambao watu wamewazoea. Main fight ni Majia na Sabelo. Majia anatetea ubingwa wake wa WBC. Why Sabelo? Sabelo watu wengi ni wamekuwa wamemzoea, lakini sio bondia kumbeza, ni bondia mzuri. Tuliona hata katika mechi ambazo amepita, hata hii mechi ya mwisho ambayo alicheza ya ubingwa wa Afrika hapa, nadhani matokeo mliyaona yalikuwa draw. Kwa hiyo na akalalamika sana, mimi nikaona nimpe nafasi apigwe kihalali ili atulie, apumzike kulalamikia. Kwa mimi ninaamini malalamiko yataisha, manake naamini hawezi akamaliza kwa Majia. Sio kwa sababu ya kuvuta, basi ningejeza mabondia wa Mbeya. Ni kwa sababu ya uwezo wake. Yaani kila ambaye amepata nafasi kapata kwa sababu ya uwezo wake. Ana kitu extra, ana kitu ambacho watu bado wanahitaji kukiona. Hajapata nafasi, kwa nimempa nafasi. Kitu cha tofauti ndo kama buti ambazo nimeziweka. Kuna hiyo ya Bedizugo, ya Mwakembe, na wote watu wanaocheza nao sio wale watu ambao tumeona wanakuja na kuondoka kila siku Bongo. Kwa tutarajie kuona vitu vizuri.
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.